Bana, miongoni mwa mashabiki ambao leo wamejitokeza katika uwanja wa Chamazi kuja kushuhudia Azam FC wakiwa na minyana ile ile na Pyramid FC kutoka Misri. Leo hapa naona kuna mashabiki wa upande wangu wa kushoto naona shabiki wa Yanga, lakini upande wangu wa kulia namuona shabiki wa Simba. Mimi nataka nijue kiupande wao wanajifunza nini kupitia mechi hii ya Azam FC dhidi ya Pyramid FC, lakini pia kitu gani kimewasukuma kuja uwanjani na wakati timu yao haicheze. Bana, habari yako?
Salama mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Yanga kama kawaida.
Mwalimu Yanga.
Yes, mimi ni Mwalimu Yanga. Yanga inapokuwa mpira unapokuwepo mimi nakuwepo sehemu yoyote. Kama leo tumekuja jua kali, tumekuja hivi. Jambo zuri tulilojifunza kuliko lote, kwa leo tumeangalia TFF na CAF wamekubali mashabiki kwenda uwanjani. Kwa leo tumekuja uwanjani, tumekuja kuangalia mpira. Kwa tunaamini Azam atakuja kuonesha kilicho bora kuliko timu zozote ambazo zimeshika kabingwa au na shirikisho. Kwa maana yake mimi kuja kuangalia mpira, nimelipa kiingilio, nataka nipate burudani. Lakini otherwise kama nisipopata burudani kama kawaida, kwa lazima nitasema ambao nimeona katika mchezo huu na ambao nimejifunza, kwa maana yake ndio hilo.
Kwa kikubwa umekuja kujifunza, uangalie mchezo utakavyokwenda, zile dakika 90 zikikamilika na utajua ni kitu gani ambacho umejifunza kwa siku ya leo.
Ni kweli, kwa sababu hapo nimekuja kuangalia mpira. Mpira una vitu vitatu. Cha kwanza, mpira lazima watu wawe na utimamu wa mwili. Jambo la kwanza. La pili, mpira kuna ufundi. Watatu, mpira maana yake kuna mbinu. Kwa hiyo nimekuja kuangalia vitu vitatu. Kwanza nimeangalia kuja kuangalia mbinu, nimekuja kuangalia utimamu wa mwili na vile vile nimekuja kuangalia jambo lote ambao kuangalia ni ushindi ambao kama Azam atapata. Katika hivyo vitatu ndio nitaviangalia leo. Baadaye utakuja kunioji nimeviona ni nini katika hivyo vitu vitatu. Je, utimamu wa mwili utakuwepo? Je, ufundi utakuwepo? Je, mbinu za kocha zitakuwepo? Wakifanya hivyo vitu vitatu katika mechi ya leo, Azam anaweza kashinda. Wakifanya tofauti vitu vitatu, maana yake Azam anaweza kapoteza. Kwa baada ya mechi utakuja kunifuata, nitakuja nimekuangalia nini.
Haina shida, nimewezana na shabiki wa Yanga akiwa amevalia uzi wake wa Yanga bwana. Sasa hivi upande wangu wa kulia anakuja kupiga story na shabiki wa Simba naye akiwa amevalia uzi wake wa Simba. Bwana, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Msengi.
Nataka nijue kiupande wako nini kimekusukuma kuja katika hii mechi ya Azam, lakini pia unahisi utajifunza kitu gani kupitia mchezo huu?
Dada, mimi ni mpenzi wa mpira.
Okay.
Mimi ni mpenzi wa mpira, nimekuja kuangalia mpira. Na vile vile nimekuja kuishabikia Azam kama timu ya Tanzania. Yep.
Una kitu gani cha kujifunza labda, au unataka kuambia nini mashabiki ambao wengine ikicheza Azam wanakuwa hawaji, lakini yeye akiwa ni shabiki wa Azam anakuja tu kwenye Azam, lakini mtu akiwa shabiki wa Simba yeye anakuja anapocheza Simba tu, lakini wewe umekuja kuangalia Azam ambao si timu yako.
Inabidi tu wabadilike. Wapende timu zote za Tanzania pale ambapo zinawakilisha timu nani taifa la Tanzania, wanatakiwa waje waishabikie. Wasiangalie ushabiki wa Simba, Yanga ama Azam. Yep.
Sawa, kila mmoja nimeshaongea naye, lakini bwana mimi nina swali langu la mwisho. Bwana wewe Yanga, wewe Simba, mkaja mkajiweka pamoja mnaangalia Azam, wewe vipi hamwezi kurushiana mawe hapa?
Jambo moja nilikuwa kumwambia tu, Simba atakuwa ajifunze kwa Azam. Azam wao wataenda Misri. Hawajaenda kwa mafungu mafungu kama wao. Watakuwa jifunze hicho. Jambo la pili, unaona Azam wana uwanja wao. Sisi Yanga kwa tuna uwanja wetu mkubwa kama huo Azam. Kwa Simba wajifunze, watengeneze uwanja wao. Sio uwanja wa Mo, wao wenyewe timu yao wajifunze. Kwa Simba atakuwa wajifunze, imani kana kaka karibu hapa namwambia. Kwa Simba kuna mambo ya kujifunza. Kwa mfano, Simba anadanganywa kuwa jamaa kaweka bilioni 46 akawekeza. Lakini uwanja hawana. Wachezaji hawana. Si unanielewa? Kwa lazima waje kujifunza. Mimi nimekuja kuangalia na nimekuja kuambia nimekuja kujifunza kweli. Kwa vitu ambavyo tutaviona hapa, Simba wajifunze. Sisi tushatoka huko. Kwa sisi tunakaribia tutapata uwanja zaidi ya uwanja wa Lupaso katika Mkapa kule Kigamboni. Tutapata uwanja mkubwa kuliko huo. Kwa leo nimekuja kujifunza Azam, matayarisho wao vipi ndani ya uwanja na nje ya uwanja katika mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Ndio nimekuja kujifunza hilo tu. Sio nyingine.
Bwana mkubwa na wewe huu swaiba yako hapa vipi unamwambia?
Mimi nampa pole yake kwa sababu anaongea maneno mengi kiasi kwamba mechi yake imepita hajapata hata goli kwenye uwanja wa Taifa. Unaona? Kacheza dakika 90 hajapata goli, kapigwa. Watoto wadogo ambao wamepanda daraja sijui mwaka juzi, jana wameshinda goli 2 uwanja wa Taifa bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo huyu ndo anatakiwa aendelee kujifunza. Sio Simba anavyosema kwamba Simba aendelee kujifunza ni uongo. Huyu ndo anatakiwa aendelee kujifunza.
Unasema? Njoo. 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 Unasema?
Hawa wanafuata nini hapa?
Tumekuja kukuchangia.
Unaangalia mpira.
Unachangia nini?
Tumekuja kukuchangia.
Mmelipa hela? Wenzenu wa bure hawa hapa hawa. Unajua humu ndani tunataka tu Azam tu. Hawa ndio maana tukaekea skrini yao nje. Sasa unapata nini humu?
Tunakuja kuangalia mpira. Basi sawa, hizo ni tambo wanapokutana Simba, Yanga, Azam. Basi kila mmoja anapenda kuvutia kwake.
Umesikia alisema kuwa sisi ni wakubwa kuliko wao.
Sijamuelewa.
Amesema kuwa Yanga kwa Simba, yani Yanga ni mkubwa kuliko Simba.
Amesema?
Na kama unaamini usitafahamu tarehe 25 ilipita Septemba ushasahau. Jamaa kafa moja bila, si ndio?
Haya sasa
Lakini jana Simba amefurahi biashara kushinda. Jambo hilo ni zuri sana. Lakini kwa sababu wanafurahi kwa sababu Simba wao walitoka sana biashara. Lakini Simba wao wametoka sana biashara, ndio Simba wao Yanga kawafunga. Simba leo goli la jana piga at Pellegrini. Ndio kama ile goli alipiga Balama Mapinduzi pale Taifa goli 2-2. Kwa hiyo ukisifia goli la Pellegrini, sifia goli la Balama Mapinduzi ambaye mfunga Shimanula. Kwa lazima itakuwa hivyo.
Bwana, sawa, wanapokutana Simba na Yanga, Azam nao wakiwepo, kila mmoja anakuwa anavutia kwake. Usisahau tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa K4S Security ambao unasababisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Jane Kishai, lakini mwenzangu ni Kihone JR, unaweza kumuita hivyo. Wacha sasa hivi timu zote mbili ziko uwanjani kama tunavyoangalia kwenye pitch. Na tuendelee kuwepo hapa katika uwanja wa Azam, tutakwambia kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Jane Kishai, mwenzangu ni Kihone JR na hii ni Mpenja TV. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii yote kote huko kwa kutumia jina moja tu la Mpenja TV. Endelea kuenjoy burudani, mambo ya uwanja kama unaona kila mmoja hapo, shangwe ni nyingi sana. Wacha tuendelee na sisi tuangalie kila kitu kinachoendelea hapa.